Serikali imeshauriwa kuongeza elimu kwa wananchi ili kutambua tatizo la usonji, kwa kuwa bado kuna wazazi ambao watoto wao wana tatizo hilo na wamekuwa wakiwafungia majumbani. Akizungumza katika maadhimisho ya usonji leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa kituo cha watu wenye usonji Bwana Shabani Gweli amesema hata hivyo bado pia kuna changamoto ya wataalamu kwa kuwa waliopo hawatoshelezi mahitaji.
Kikubwa ni ile kushutumiwa na kuonekana kama ni wazazi wasiojua malezi ya watoto bora, au ni wazazi ambao hawajui jinsi gani ya kulea watoto wao, au ni watoto ambao ni watukutu au watoto wenye tabia mbaya. Sasa ile hukumu inawaumiza sana wazazi. Serikali ifanye nini? Iongeze uelewa, lakini pia mbali na kuongeza uelewa, na ishauri serikali pia iongeze wataalam. Wataalam ni wachache sana wa kuweza kudili na kesi kama hizi. Iongeze vyuo.
Watu wengi hawajafahamu tatizo hili linatokana na nini, na iwapo mtoto katika jamii ama katika familia atagundulika nalo tatizo la usonji, basi suluhisho lianzie wapi na wataalamu wako wapi ambao wanaweza wakasaidia wazazi ambao wanalea watoto wenye tatizo la usonji, na pia walimu ambao wataweza kuwafundisha watoto wanapatikana wapi? Kwa hivyo kama nilivyosema, tatizo kubwa zaidi ni kueneza habari, kueneza taarifa.